Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Ellen Mkondya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Dr. Mkondya ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Amemteua Bwana Justin Peter Mwandu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Bima la Taifa NIC. Bwana Mwandu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Tanzania Reinsurance TANRI. Amemteua Profesa Verdiana Grace Masanja kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania TAFORI. Masanja ni profesa wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela. Amemteua Bwana Griffin Venance Mwakapeje kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Bwana Mwakapeje alikuwa mkurugenzi idara ya huduma za kisheria kwa umma, Wizara ya Katiba na Sheria. Bwana Mwakapeje anachukua nafasi ya Bwana Kasmiri S. Kyuki ambaye atamaliza kipindi chake tarehe 7 Januari 2023. Amemteua Bi Fatuma Mohamed Abdalla kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Puma Energy Tanzania. Bi Abdalla ni meneja wa kampuni ya Puma Energy. Aidha, Bi Abdalla anachukua nafasi ya Dominic Dhana ambaye amemaliza muda wake. Pia Rais Samia amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Bwana Kafulila ni mkuu wa mkoa wa Simiyu mstaafu. Teuzi hizi zinaanza mara moja. Na hii ni taarifa kutoka Kurugenzi Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiendelea kufanya uteuzi na kuweza kuongeza watu mbalimbali pamoja na kupunguza baadhi ya watu, kwa maana ya wale ambao wanamaliza muda na wale ambao anaona hawaendani na kasi yake. Ndivyo ambavyo anaendelea kufanya katika kipindi hiki cha 2023. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa zaidi.